السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، إخوة الإيمان، فبتوفيق الله سبحانه وتعالى وبمشيئته التقينا في اللقاء الماضي مع المبحث الأول، الالتزام بالصلاة، المندرج من الفصل الأول، الالتزام بفعل المأمورات. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika darsa iliyopita tulimalizia unwan ya al-iltizamu bis-salah, ikiwa ni mabhath ya kwanza katika fasli ambayo tulianzia al-iltizam bi fi'li al-ma'murat, kujilazimisha na kutenda yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Tukazungumzia sala na tukakomea katika mubtilati sala, mambo ambayo yanaharibu sala, na vile vile kuzungumzia mambo ambayo ni halali ama yawezekana kufanya mtu katika sala, na mambo kama yale si makosa wala hayabatilishi sala. Tukiyarejelea kwa mukhtasar, ni kuwa swala inaharibika kwa kukosekana tahara, ambayo tahara ni sharti katika swala. Umeingia katika swala ukahisi na ukasikia kwa sauti hata herufi kwamba umetokwa na upepo, swala yako ishaharibika. Umehisi na ukafahamu vizuri kwamba kuna qatarat min albauli, kuna drop za mikojo zimeanguka, tayari swala imeharibika, kwa sababu ni khuruju ma baina sabilain, kumetoka zinazotoka katika sehemu mbili, uchi wa mbele ama uchi wa nyuma. Ukipata uhakika wa hilo, basi swala yako imevunjika. Pili, tukasema kuacha nguzo kati ya nguzo za swala zile ambazo tumezitaja nguzo 14, ukaacha nguzo mojae, basi swala kama ile imeharibika, kwa sababu kuacha kwa kusahau tushafundisha utafanya vipi mpaka usujudu sajda tasahwi. Lakini ukaacha nguzo bila ya kusahau, kwa kukusudia, Swala ile moja kwa moja imeharibika, na kwa ushahidi wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimwambia yule ambaye alikuwa anakosea swala na akiacha utulivu katika swala, swala yake ikawa ni kudonadona kama ile tarawehe ya Kichina kama wanavyosema wenyewe, akawa ni mwenye kuswali mbio mbio bila utulivu. Ina maana akakosekana nguzo ya atumaanina, utulivu na khushu hakuna. Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli. Bwana akarudi tena kuswali, Mtume anamtazama anafanya hayo hayo, Mtume ambaye irji fasalli fa innaka lam tusalli. Alikuwa anapoteza rukun. Rukun gani? Atumaanina, utulivu. Practical zote alikuwa akizileta, sajida, aljulusu baina sajdatain, arrafu min arrukuu, arrafu min as-sujud, zote akitekeleza, suratul Fatiha na kusoma, lakini utulivu umekosekana, mbio mbio. Swala kama ile haikubaliki moja kwa moja, ndio Mtume akamwamrisha regelea swala yako. Tatu, tukasema al-aklu au shurb, kula au kunywa. Mwanadamu usahau kwa katika swala, pengine na kinywaji chake na chupa yake akatoa akakunywa. Kula au kunywa mutaammidan, kwa kukusudia, swala kama ile imepotea moja kwa moja. Ama nisyan, kusahau, wanazuoni wa fiqh tuambie ikiwa ni yasiran, kidogo, lam tabtul salata, sala yake haitobatilika. Wa in kana kathiran, umejisahau na kula unatafuna utatafuna, bwana mimi niko katika swala lakini nimekuwa kama niko katika iftari. Umekula kwa muda na kingi, swala kama ile wanazuoni wa fiqh wanakwambia swala imebatilika. Wa huwa madhhabu al-Imam Shafi'i wal Hanabil wa bihi akhadha Ibn Uthaymeen rahimahullah, kwamba kula kwa kwingi swala kama ile imeharibika. Nne, alkalamu lighairi islahiha, ukaongea katika swala sio kwa lengo la kuitengeza swala. Kuna mazungumzo twafaa tuzungumze kwa lengo la kuirekebisha swala, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna hadhihi salata la yasluhu fiha shay'un min kalami nnas, swala haikubali mazungumzo ya kawaida haya ambayo tunazungumza. Ikiwa ni kwa ajili ya kusilihisha swala, kurekebisha swala ile itabakia kuwa sahihi na swala haikuharibika. Swala mtaniuliza, kurekebisha vipi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliswali na akapiga salam akiwa na yakini kwamba amemaliza swala. Nafikiri tuifahamu hadithi hii. Sahaba mmoja maarufu akaanza kuongea na Mtume, salamu ishapigwa, akamwambia ya Rasulullah, hii ni swala imepunguzwa? Maana twajua ikiwa ni raka 4, dhuhuri, asri, magharibi ni 3, lakini tunaona kuna mapungufu. Hii swala imepunguzwa? Mtume akamwambia la, haikupunguzwa swala hivi ilikuwa kamili. Akamwambia basi umeswali mapungufu. Mtume akauliza ahaqu ma qala dhul yadain, huyu sahaba ambaye alikuwa na mikono mirefu anayoyasema ni kweli? Hayo ni mazungumzo yako ndani ya swala. Kwa mafumu ya hadithi ya Mtume, akainuka na akaswali Mtume rakaa moja ile ambayo ilikuwa Dhul-Yadain amwambia umeiacha, kisha na akasujudu sajdata as-sahw. Mazungumzo kwa ajili ya kusilihisha swala. Hata katika kiraa, imamu pengine amebahatikiwa ameruka aya, tunatoa sauti sio? Au pengine amepunguza harakati fulani za shadda ambazo zinaharibu maana, anarekebisha. Yale ni kalamu, lakini kutoka kwa lafzi za Qur'ani, na huku anairekebisha swala. Kwa hivyo ikiwa si maneno kama hayo, waswali mara maneno ya kutoke, ule jamaa sikumuona jana mimi, mara ukajikuta uko ndani ya swala unaendelea, swala kama ile tayari ushaiharibu. Kwa ni kalamu lighairi islahi, hayo ni maneno mengine hayana uhusiano na swala. Vile vile wanazuoni wanatueleza kucheka kicheko ambao kinatoa sauti, La tabassum, sio kusmile. Unapocheka na kutoa sauti, batalat salatu, swala imefanyaje? Imebatilika. Ama tabassum, kusmile, pengine umepita aya mzuri, aya imam, zile ambazo tunaomba dua ya Mwenyezi Mungu tujalie minhum, sio? As-sabiqun as-sabiqun, unasifiwa pepo, ala al-araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin makhtum khitamuhu misk. Unaposifiwa kwa mu'min anaona na mimi niko peponi, na huku smiling zinakutoka katika uso wako kwamba naam, Allahumma ja'alna minhum, ewe Mwenyezi Mungu nijalie mimi katika hao ambao watakaa ala al-araiki yanzurun. Tabassum haivunji swala, lakini useme nkucheka sasa utoe sauti, batalat salatuhu, swala ile imeharibika. Haya ni jumla ya mambo ambayo nimerejelea kwa mukhtasar, na kuna mambo ambayo yafaa kuyafanya katika swala. Sio wache mpaka baada swala ndo umfundishe, la ukasema la, nitajishughulisha, itakuwa imeniharibia utulivu yangu, kwa hiyo mwache aendelee na kosa lake mpaka nimalize swala ndo nitamweka nifanye taalim. La, unaweza kuyatengeza katika swala ili ule mwenzako asikose zile fadhila ama asiendelee kufanyaje, kuharibu. Moja ambayo tunaruhusiwa kuyafanya ni al-amalu al-yasir ka islahi ridaihi lithubutihi mithlihi an nabii sallallahu alaihi wasallam. Wakati mmoja Mtume kilemba chake kilikuwa hakijakaa pale mahali ambapo yeye anapazoea, akawa ni mwenye kukirekebisha kilemba chake. Al-amalu al-yasir, amali ambayo ni chache. Vile vile kukohoa kwa dharura, pengine sauti imesoma imekwaruzika kidogo, ukatoa sauti kuirekebisha lidharura, sawa, ukatoa sauti kama ile. Tatu, islahi man fi safi bijadhbihi ila al-imam ila al-amam au ila al-wara, kutengeza yule ambaye anakufuata kama imam, kuna mtu anakufuata nyuma yako, lakini kusimama kwake amesimama mahali ambapo sipo. Tumefundishwa namna ya kusimama pamoja na imam tukiwa tunaswali pengine watu wawili, na ule watatu wa pili akija kutimiza mtu watatu amefundishwa asimame wapi. Sasa yule ambaye anayekufuata ina maana maamuma mmoja, ikiwa amesimama mahali ambapo position yake sio, waweza ukamvuta ukamleta mahali ambapo unatakiwa, na hilo limethubutu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akimvuta Ibn Abbas radhiallahu anhuma min yasarihi ila yaminihi. Mtume alikuwa anaswali, Ibn Abbas akasimama upande wa kushoto, Mtume akamvuta akamzungusha akamleta upande wa kulia. Haya ni mambo ambayo tunaweza fanya ndani ya swala kwa ajili ya kusilihisha ile position ya kusimama iwe sawa. Ya nne, at-tathaub wa wad'u al-yadi ala al-fam. Tamgine tunakwenda nyaya, tunafungua kinywa, unaweza kuweka mkono wako kuzuia, na kama unavyojua shetani uko area pale, asipate nafasi akaanza kuingia, sawa, akaanza kukushawishi. Kwa hivyo unaweza kuzuia mkono wako, na ikifika dharura vile vile ni kuchemua, na pengine kuna wakati ndo tunavyojua sasa kuna corona hizi, utaanza kuleta tashwishi, sio katika safu. Zuia sauti yako vizuri, uhifadhi kwa mkono wako, ama hifadhi kwa njia nyingine, kama una amama kilemba chako uweze kuzuia ile isije zikaruka zile hewani na ukaanza kuleta tashwish na kumpotezea ule mwenzako khushu, hana tena unyenyekevu, akawa tayari ana wasiwasi, ya Rabbi salam, ya Rabbi salam, sikawa ndo anao hiyo corona akazidi kuni. Kwa hivyo tuweze kufanya mambo kama hayo kwa dharura, na swala zetu zitakuwa zimesimama katika mahala pake. Vile vile namba 5, at-tasbihu ala al-imam. Imamu anapoteleza kama tunavyofanya, sio subhanallah subhanallah, ni mambo ambayo ni sawa tunaweza fanya na swala yetu iko mahala pake. Vile vile daf'ul marina, wale ambao wanapita mbele ya watu, na sio kwamba mahali ni dhiki, kwamba swafu zimejaa hakuna njia nyingine ya kupita, Wala hakuna nafasi ya kwenda katika mahali pa udhu, hapana budi lazima nipite baina asufuf, kwamba hiyo inafanyika, ijulikana ni dharura. Lakini hakuna anapita tu kwa kusudi zake. Daf'u almarina, unamzuia yule mwenye kupita apite katika njia ambayo ni sawa, na umeambiwa mzuie tu asipite, usitupe ishara zako za kiajabu ukamzuia kisha akamwambia usitupe ishara hizo, wewe mzuie. Hataki atakupita kilazima, tumepewa ruhusa hata kumweka mmoja mzuri, kwa sababu huyo si mwanadamu tena, huyo ni nani? Ni sheitani. Maana mwanadamu akizuiwa atafahamu kwamba huyu anaswali, atarudi. Usitoe ishara zako zingine. Au kasema la, ni islahi, tumeambiwa yafaa kutoa sauti kurekebisha, nianze kutoa sauti, bwana wewe huoni njia zote mpaka upite mbele ya watu, pita kwa huko nyuma, kisha uendelee iyyaka naabudu wa iyyaka. Nasema ni maneno fi islahi, maneno ya kutengeza. Kwa hivyo mimi natengeza swala yangu iko pale. Daf'u almarina tukitumia kwa mkono wetu, na hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na Bukhari na Muslim. Idha salla ahadukum ila shay'in yasturuhu minan nas fa idha arada ahadun an yajtaza baina yadayhi falyadfa'hu fa in aba falyuqatilhu fa innahu shaytan. Kwa uko mahali position ambayo nimezuilika na kizuizi, ima nimesimama mbele yangu ni ukuta, ima nimesimama mbele yangu ni kipia, ima nimesimama kuna sutra zimezieka, lakini hajapite kusudi hapo katikati, moja kwa moja unamzuia. Wala si yale masafa ambayo anajua masafa yako ni yapi. Kuna watu wanapita lakini kwa masafa baida, kwa masafa ya mbali. Safi ndio hiyo, masafa yako mbali, mtu anapita hapa tayari utakumnyosha mkono kule. Daf'i ni kiasi cha kuweza wewe lazima utamshika. Daf'i marina ni mahali mkono ukiunyosha tayari umemshika. Mahali ukinyosha mkono kumshika ndio mahali ambapo wewe sajida yako inafanyaje? Inafika. Kwa mahali kama hapo ndio tunaweza kutumia kwa utaratibu huo, na usizidishe ishara kama tulivyoeleza. Taib, unaswali mara unamuona fa idha hiya hayatun tas'a, anakuja ule nyoka area yako, nge, pengine kwamba mwiko pia tunamwogopa, anakuja maeneo yako, utafanyaje? Mimi niko katika swala, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo hakimu ajuaye atanihifadhi, na nyoka anakuja na pengine ndo chakula ni wewe, utafanyaje? Naam, nani atanisaidia? Utafanyaje? Qatiluhu. Utafanyaje nyoka kama ule? Utamua madamu amekukusudia anakuja. Useme nitaruka hapa, nitaruka hapa, itakuwa sasa si swala, sasa wafanya mazoezi ya PE, sio? Huna chombo pale, ondoka taratibu, tafuta fimbo yako, tafuta jiwe, muue, umalize shughuli yako, urudi mahali swala yako iko, endelea. So kwanza upya. Haya ni mambo ambayo tunaweza kufanyaje. Mfano wake, kiatu chako cha kubadhi laleza 3,000 4,000 5,000 umenunua, na kwa bahati na mfuko wako umeweka, jamaa ntoka tokapo ya kuchukulia, unamwangaliaje? Iyyaka naabudu wa iyyaka, unamtolea macho, ha? Kisha huku unatumaini jamaa ashaniua ule, sijui nitakipa. Katiluhu, nani? Shetani ashakuja huyo. Sariq, huyo ni sariq tena fil masjid, fi baitillah. Enda moja kwa moja, mshike, uchukue viatu vyako, njoo nazo, swali nazo viatu vyako vizuri. Endelea na swala mahali ambapo hao ni mambo ambayo tunaweza fanya na swala zetu zibakie katika hali mzuri. 8, haku jasadihi, mtu kujikuna. Pengine mahati umesimama, mbwa amekupiga vizuri, unajihisi unahitaji kujikuna. Hii ni dharura, unaweza kujikuna. Idh huwa min al-amali al-yasir, ni katika amali chache. Na ikiwa umemuona hasa pengine mikono yako na ushamuona, usituonyeshe maajabu ukaanza sasa kusema unampiga katika swala. Sasa ni kumuondosha moja kwa moja asikuletee ile madhara baadaye kufanyaje? Kujikuna. Hayo ni mambo ambayo tunaweza kuyafanya, ni mambo mapesi katika swala. Ikhwatal iman, nimejaribu kuizungumzia swala kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale masaili yote ambayo Tumejaliwa kuyazungumza katika durus zetu zilizopita, na haya yalikuwa ni yale ambayo tuyamalizie katika darsa iliyopita, wa maal asaf wakati ulikuwa hauturuhusu. Ikhwatal iman, maudhui yetu ni ujubul iltizami bi shar'i llah. Ni lazima tujilazimishe kufuata sheria nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumeanza na swala baada ya shahadatain, shahadatun an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Tumeingia katika swala na alhamdulillah tumeifahamu kwa kiasi Mwenyezi Mungu ametujalia kueleza. Mabhathi ya pili ambayo tunazungumzia, ambayo ni muhimu, lazima tujilazimishe nayo, kama tulivyoifahamu swala tuitekeleze kwa namna inavyotakiwa, tuishikilie kisawasawa. Mabhathi ya pili ni as-saum, na ilikuwa ni aula wa ahsan itangulie, lakini hatutoweza kuitanguliza saum kabla sala. Kama tulivyosema, tutaanza kama alivyoanza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba bunya al-islam ala khams, shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kisha Mtume akaanza nini? Qamis sala. Kisha akaanza itau zaka, kisha ndio somo Ramadhan. Kwa nini sikuchagua ya pili ikawa ni itau zaka? Kwa sababu tarikhi za tashri', tarehe za kuwekewa sheria baada ya swala ilikuja moja kwa moja nini? Saum. Katika hizi sheria ambazo tumepewa baada ya swala hizi tano, sheria iliyofuata ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wasaumu ikhwata al-iman ruknun thalith min arkani al-islam, ni nguzo ya tatu katika nguzo za Kiislamu kwa ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia saum kama alivyowafaradhishia umma uliopita. Katika Suratul Baqara aya 183 Mwenyezi Mungu anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun, kwamba saum ni faradhi ambayo ilitangulia kwa umma uliopita, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea ni sheria, ni faradhi sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa kana dhalika fi yawmil ithnain, ilikuwa ni siku ya juma ngapi? Jumatatu, min shahri Sha'ban, katika mwezi wa Sha'ban, mwaka wa pili min alhijrati an-nabawiyya almubaraka. Mwaka wangapi? Wa pili baada mtume kugura wapi? Madina. Wa amma sala, sala ilikuwa faqad taqaddama fardhiyatuha qabla alhijra bisanatin wa nisf. Umeona? Ina maana swala ilikuwa Makka, mtume kabla ya kugura kwenda Madina kwa mwaka mmoja na nusu, kwa mwaka mmoja na nusu apewa swala, baada ya kupita ile am ambayo tunaifahamu katika sira, amul huzn. Amekufa ammi yake nani? Abu Talib. Amekufa mke wake Khadija radhiallahu anha. Mtume akabakia katika huzni, akaambiwa njoo upumbae fi samai, uje upumbae katika samaa, katika mbingu, na kupewa sheria ya swala. Kwa hivyo kabla hajagura kwenda Madina kwa mwaka mmoja na nusu, bado mwaka mmoja na nusu ndio mtume aende Madina, tayari swala ashapewa. Na hapa kalenda ya Kiislamu ilikuwa haijaanza. Wanatarikhi na sira tuambia kabla nubuwa sana kadhaa, kabla nubuwa sana kadhaa, baada nubuwa. Lakini tarehe ya hijra ni baada mtume kugura wapi? Madina, ndo kaanza kuwekwa kalenda, sio tarehe mwezi wa kwanza, mwezi wa pili paka. Kwa swala ilikuja tofauti. Ukipiga sasa baina swala na somo kwa miaka mingapi? Mwenyezi Mungu angalia sheria anapoileta, anaileta tadrijian, pole pole. Kwanza hii wanadamu waizoee, ummati Muhammad watulie, kisha ndio sheria nyingine. Hakuna kubandika mwingine hapo kwa hapo, hapo kwa hapo. Kabla kugura kwa mwaka mmoja na nusu kabla, kisha mwaka wa pili baada ya hijra. Kwa hiyo tofauti itapata ni miaka mingapi kwa jumla? Miaka mitatu na nusu. Miaka mitatu na nusu baina swala na saum ndio tukaekewa sheria. Kwa hiyo tusisahau tarehe.
Saumu tumewekewa ni sheria mwaka wa ngapi? Wa pili, Shaaban, siku ya Jumatatu, kama wanavyotueleza wanazuoni wa fiqh tarikhi za tashri' ya saum Ramadhan, kama qala al-Imam al-Hafidh bin Kathir kadhalika fi tafsirihi, akieleza wakati gani saum ya Ramadhani imewekewa sheria. Ikhwat al-iman, siyamu shahri Ramadhan wajibun bilkitabi was sunna. Kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima ama ni wajibu kupitia Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aya kama tulivyoitanguliza, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Wa liqawlihi ta'ala shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Hiyo ndio mahalu shahid kwamba ni wajib sisi kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na tukija katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fima akhrajahu Muslim, idha ra'aytumul hilala fasumu wa idha ra'aytumuhu faaftiru fa in ghumma alaykum faakmilu al-iddata 30 yawman. Kwa Mtume anasema idha ra'aytumul hilala fasumu. Hii ni amr kwamba mwezi unapothubutu, mwezi umeonekana, basi mfanyaje? Fasumu, fungeni. Wal amru yaqtadi al-ujub, amri lazima tuitekeleze, na Mtume hapa ashatuamrisha. Qur'ani ishatuambia kwamba kutiba alaikum, ay bimaana furidha alaikum, mmefaradhiwa. Na Mtume anatuambia fasumu, fungeni. Hizi ni amri mbili za tashrii min alkitabi was sunna. Imetuwekea wazi kwamba kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan ni lazima. Ikiwa ni lazima, wajibu wetu ni kufanyaje? Al-iltizamu bishar'ihi. Hii ndio unwani yetu, al-iltizamu bishar'ihi, kwamba ni lazima sheria hii tuisimame nayo imara bila kuiacha, bila ya udhuru ambao sio udhuru wa kukubalika. Ni lazima ufunge. Na hao wenye udhuru pia hawakuachiwa nafasi kwamba ni basi, ni lazima waitekeleze somo. Na ikiwa hawawezi kabisa kiafya, pia wakaekewa badali ya kile ambacho kitakomboa mafhumu ya somo. Kwa hivyo haikuachwa. Al-iltizam bishar'ihi, sawa we ni mzima wa afya. Al-iltizam bishar'ihi, sawa uwe ni mgonjwa utalazimika ulipe baadaye, fa'iddatun min ayamin ukhar. Sawa uwe ni mgonjwa ambao huwezi, ugonjwa ule wa kupona ni ugonjwa wa kuendelea ila an yatia qalyakini, mpaka mauti yako yakufikie, ugonjwa ule pia umelazimika na saumu. Umelazimika vipi? Fafidyatun min ta'am, fafidyatun min ta'am, ili uwe badali uende sawa na ule mwenye nguvu zake za kufunga, na wewe unamlisha maskini bimuddin min ta'am, kupitia mudi ngapi? Moja. Tutakuja kueleza hii mudu ni kiasi gani ili tuweze kuifahamu vizuri. Kwa hivyo swala haina, saumu haina udhur kwa mgonjwa, kwa mwenye hedhi, kwa mwenye nifas, yeye anatakiwa afunge. Vipi kufunga? Fa'iddatun min ayamin ukhar. Kwa ni wajib. Fa'alaina ikhwata al-iman an naltazima bi siyami hadha ash-shahr al-mubarak. Huu mwezi mtukufu ambao kwa mwaka unakuja mara moja, lazima tujilazimishe nao, na ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu ametupa ni hakiba kubwa sisi wanadamu. Wewe ikiwa umefanya makosa tungu mzima, kisha leo uje usimame imara imanan wahtisaban, ukiwa na imani kwamba hii ni amri nimeamrishwa na Allah na mimi natarajia thawabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amekwambiaje? Ghufira lahu, kupita kwa hadithi ya Mtume, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, amesamehewa madhambi yaliyopita, madhambi yaliyopita, min Shawwal ila akhir Sha'ban, min Shawwal ila akhir Sha'ban. Haya masafa hapa na masiku umekosea mara ngapi? Kisha leo usimame vizuri kwa ajili ya Allah, uifunge kisawasawa. Hii si faida?
Useme utaipoteza mwezi mtukufu wa Ramadhani bila kujali, ukule mchana, huna habari. Hii ni hasara, hii ni hasara. Faida ikikutoka mara moja, mara nyingine usitarajie utaipata. Injanna laylun hal ta'ishu ila alfajr, wewe watarajia huu usiku unapoingia utaamka alfajiri? Sheikh Yusuf anaeleza mzee wetu juzi hapa ndo mwadhini amefariki akiwa katika marhala za kufunga, atarajia na kesho nitafunga, anakula daku, anajitayarisha, lakini hakuamka na somo. Kwa hiyo usiseme kwamba wewe utapoteza muda ukitarajia ile akida ya murji'a. Akida ya murji'a, yuakhiruna al-a'mal an musamma al-iman, wanachelewesha kutenda matendo mazuri wakitarajia wana umri na wao madamu washamini an la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kwa hivyo nao chance, nitacheza, nitacheza, ikifika miaka 70 sina tena nguvu za kufanya toa vizuri, na swali kwa kukaa na swali kwa kulala, hapo nitaleta istighfari kwa wingi. Na utoe dalili kwamba Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mja wake madamu roho haijatoka. Hii taakhiru al-a'mali an musamma al-iman, huna ghaibu wewe kujua zimebakia siku ngapi zako, huna hiyo hesabu. Na kila lao mmoja angebahatika kujua hivyo, hata swala hazingeswaliwa, saumu hazingefungwa, kwa sababu kila mmoja anajua nishaamini mimi Muislamu, sasa nasubiri bado injury time, jisali moja na kuja msikitini, astaghfirullah, Allahumma tuba alayya, piga raka zako, uende nyumbani unyinyoshe tayari, ambie haya watoto kaeni chonjo, mimi masando haya. Hakuna jua ghaib, tunasafiri gizani, hakuna anayejua ghaib. Kwa hivyo Ramadhani hii ikikupita, haya masiku yaliyobakia, ikiwa wewe unacheza, husimame kisawasawa katika saum, ni hasara, kwa sababu hujui hiyo ya mwaka ujao utaipata, huipata. Ishapita Lailatul Qadr, ile file ishakuwa release, ishaachiwa huru, vitu vyenyewe vinajitokeza, wakufa leo, wakufa kesho, wa mgonjwa wa kesho, mgonjwa wa kesho kutwa, wa kupona, wa kuzaliwa. Faili inafanya kazi mpaka ije tena katika ile fiha yufraku kullu amrin hakim. Faili imejifunga, inatoa bajeti nyingine. Hivi tuko hapa na pengine katika sisi hatujui nani atamaliza Ramadhani, kisha unasema unapoteza wakati. Al-iltizamu bihi, lazima tujilazimishe na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitubainishia fadhila zake katika hadithi iliyopokewa na Muslim, as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'a wa ramadhanu ila ramadhana mukaffiratun lima bainahunna idha jtunibatil kaba'ir. Swala tano hizi tunaoswali, na swala ya juma mpaka juma nyingine, na Ramadhani mpaka Ramadhani nyingine, kati ya haya masiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia zawadi kubwa, mukaffiratun lima bainahunna. Mwenyezi Mungu ameweka ni nafasi ya maghfira iliyoko baina Ramadhani mbili, iliyoko baina masafa na masiku yaliyoko baina juma na juma, swala tano mpaka swala tano zingine zenyewe katikati ni kafara ya kutuondoshea yale madhambi. Ramadhani hii umefunga vizuri, masafa haya yanayoendelea mpaka Ramadhani nyingine, tayari hapa kuna kafara kubwa ya Ramadhani yako iliyokuwa imara. Ikifika Ramadhani nyingine tayari ushaingia katika ile hadithi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, sababu ni baina Ramadhan ila Ramadhan, aljumaa ila aljumaa. Na hizo Ijumaa pia kuna wengine hawasali. Kwa Ramadhani ina fadhila kubwa na juma ina fadhila zake. Juma mpaka juma hapa katikati, mu'min wa kisawasawa, yale telezo madhambi madogo madogo Mwenyezi Mungu anayaondosha moja kwa moja. Idha jutunibati alkabair, ikiwa mwanadamu atajiepusha na kufanya madhambi makubwa makubwa. Ni yapi madhambi makubwa makubwa? Ala unabbiukum bi akbaril kabair, ala unabbiukum bi akbaril kabair, katika hadithi ya Mtume akisema alishraku billah, mtu kumshirikisha nani? Mwenyezi Mungu, akamabudu mwingine asiyokuwa Allah, kabudu sanamu, kabudu kaburi, Akawa na mabudu Mwenyezi Mungu lakini ni mshirikina, ni mchawi, huyo katika shirki, huyo katika madhambi makubwa. Sawa? Alishraku billah. Uququl walidaini, kuteta na wazazi wawili, hii ni kabair. Wafunga Ramadhani haikubaliwi hiyo kafara ya kwamba ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, hakuna, kwa sababu ya Ramadhani. La Ramadhani yako ishaharibika. Sharti ya Mtume, idha jitunibatil kabair, ikiwa mwanadamu ule atajepusha na madhambi makubwa makubwa. Wewe umeteta na mzazi wako, baba na mama, muongee mwaka, kisha wafunga na kuleta uradi wako wa Ramadhani na kuleta mahizbu. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Uququl walidain. Haya, utasema alhamdulillah, siko katika alishraku billah, siko katika uququl walidain. Kabair haijamalizika. Mtume anasemaje? Wa qawlu zur, kusema neno la urongo ni katika kabair. Kaulu zur hatuko sisi sote, kudanganya ni hatari. Kwa hiyo hizi somo zetu si kafara ya baina Ramadhani na Ramadhani na juma paka juma, wakati urongo tu nao ni katika zile tabia zetu. Wa shahadatu zur, na kutoa ushahidi wa uongo, hizo ni katika kabair. Mbali na hadithi zingine mbalimbali imezungumzia kabairi mbalimbali, hii ya kutosheleza peke yake: al-ishraku billah, uququl walidain, qawlu zur wa shahadatu zur. Ukiwa nayo haya haziwi kafara hizi. Swala tano haziwi kafara kwako kukusamehesha madhambi yako. Juma haitokuwa kafara kwako kukusameheshea madhambi yako, wala Ramadhani ila Ramadhani. Kwa fadhila ni kubwa, ikhwatal iman, kwa yule ambaye atajiepusha na madhambi makubwa makubwa, atapata neema kama hii ya kusamehewa madhambi. Ndio mwezi Ibilisi haupendi, anaharibu mwaka nzima yeye miezi 11, ikifika Ramadhani anasema ushaingia ule mwezi ya kuondosha juhudi zangu zote. Kwa wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu kisawasawa. Lakini kuna wale ambao wanajua ni masahiba zake, nitawapata japokuwa idadi maalum, kwamba nafsi zao nishazitengeza. Maana mwingine anauliza, tumeambiwa shetani anafungwa Ramadhan, hashawishi watu, watu wote ni wazuri, mbona watu waendelea kutenda mazuri mabaya? Wama ubarri'u nafsi inna nafsa la amara bisu. Ashaitengeza kitambo yeye, ameijaza ile nafsi mpaka yenyewe tayari sasa inawaka yenyewe, ni mbovu, inakuamrisha kutenda mabaya. Yeye hayuko, lakini akwambia waziri wangu huko, waziri wangu yuko anafanya kazi, unaendelea kufanya maovu. Ndio hawa wanaokula mchana unawaona, yastahyuna minan nasi wala yastahyuna min Allah. Na mwanadamu dhaifu wallah, akipita Uthmani mwenzake aficha kama sigara yake, mdomo wake kama mieka mirao chakula anafunga vizuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ajifanya mgonjwa kidogo, sisikii vizuri, kumbe ana kitu amekiweka hapo, anamwogopa mwanadamu mwenzake. Yastahyuna minan nas wala yastahyuna min Allah. Wanaona haya kuwaona wenzao wale wameumbwa pamoja, lakini hawamuogopi wala hamuoni haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi mbalimbali ambao wanabainisha fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ni moja hili ambalo amelitaja kwamba saum ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila amali ambayo mwanadamu anafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amebainisha amali ile ni yake, ila saum. Saumu peke yake ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndio anajua kiuhakika atamlipa vipi mwanadamu kama yule ambaye amesimama kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ametufundisha kwamba saum ni kinga na maasiya. Saumu inakulinda na maasiya, kama ilivyokuwa swala inakuamrisha mazuri na kukataza mabaya, na saumu vile vile ni kinga na maasiya. Na akatufundisha katika hadithi hii ambayo ni akhrajahu al-Bukhari an Abi Huraira radhiyallahu anhu, Mtume anasema wa idha kana yawmu sawmi ahadikum, ikiwa mtu ameamka amefunga, fala yarfuth, akawa siwe ni mtu mwenye kutamka maneno mabaya, maneno machafu, Na hata akiwa kumepita mtu akamtukana, akamrushia neno zito au kutaka kupigana na yeye, falyaqul, Mtume akasema umwambie inni mru'u saim, mimi ni mtu ambaye nimefunga, sitojibu, sitoregesha, hata ukanyosha mkono wako nitaweza kuvumilia. Usiseme la, tumeambiwa kujitetea kuko, sio kwamba mtu ataka kukupiga basi jitetee, si kupiga. Ambaye la, ishara itakuja na wewe pia wataka kupigana. Lakini ikiwa yeye amenyosha mkono wake na wewe hunyoshi, shari kama ile haitofanyaje? Haitokuja. Wala haina maana useme inni mruun saim, mimi ni mtu amefunga na sikukupiga kwa huu mtu ni kukuua, basi useme inni mruun saim, mimi ni mtu afanyaje? Nimefunga. Uvumilie visu, akushone vizuri, wewe umwambie atukuendelea inni mruun saim. Hapo utakuwaje Sheikh Omar? Fafihima fajahid. Hapo sasa lazima tufanyeje? Tujitahidi kupigana naye, kwa sababu sasa hiyo ni mauti, sio? Wala tulku biadikum ila tahluka, ukachukua dalili ya mahali ambapo sipo. Kama wale ambao wanachukua dalili ya tawakkul, wakikaa chini ya mti wasubiri kunazi ziingie katika vinywa vyao, hawataki kuchukua sababu ya kuutingisa ule mti. Sema la, mimi natawakkal, man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Kwa hivyo mimi nasubiri zianguke zenyewe ziingie katika kinywa. Haiwezekani. Tingisa mti zianguke ndio uokote. Al-akhdhu bil asbab. Na hapa na wewe ni al-akhdhu bil asbab ya difaa. Unachukua sababu ya kujitetea, sio? Unakwepa, unakimbia kwa huku kwa sababu hutaki kupigana, lakini jamaa anakuua, useme nitavumilia, kimbia. Hizo ni akhdhu al asbab. Umeingia mahali hakuna, amekuweka katika kitotoro, hakuna njia. Sasa hapo ufanyaje? Lazima ujitetee. Na ukikipata basi kile kisu simdunge wewe. Wewe ndio kimbia nacho, umwache katika ile shari. Tumefahamiana vizuri? Nisitaki masala baadaye kwamba ninaweza kujitetea. Tayari jawabu nishakupa. Falyaqul inni mru'un sa'im walladhi nafsu Muhammadin biyadihi. Mtume akatwambia vile vile katika hadithi ambayo inaendelea, hata ile harufu mbaya inayotoka katika kinywa cha mwenye kufunga atyabu inda Allahi min rihil misk. Na vile vile hadithi nikaendelea, lisaimi farhatani, mwenye kufunga na furaha ngapi? Mbili. Yafrahuhuma idha aftara, fariha, akifuturu pale hufurahi, alhamdulillah, nimemaliza somo yangu, sikuiharibu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yatanawalu tumur wa rutab, anakula tende zake, anafurahi, sio? Na vile vile pia siku ile furaha kubwa yaum al-Eid, anapiga takbiri yaum al-fitri, yani fitri kubwa. Kuna fitri ndogo ni hii ambayo badal maghrib, na fitri kubwa ni ile siku ya Eid. Ndipo pale asubuhi unaambiwa anza mwanzo kufanyaje? Kufuturu kabla. Tafuta tende zako vizuri, unavaa kanzu yako vizuri, unahisi raha kwamba siku 30 nimesimama imara, au siku 29 nimesimama imara. Na furaha ya mwisho ni siku ile kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan una fadhila nyingi, ni shahrul birri wal ihsan, ni mwezi wa kufanya mambo mazuri na kufanyiana ihsani mbalimbali. Utamfuturisha mwenzako saumu na fadhila, unapotoa sadaka kumsaidia asiojiweza, una fadhila, una thawab. Na sadaka bora ni ile wafaqa alhaja, wafaqa alhaja, watoa sadaka wampa mtu kweli ni muhitaji kipindi kile. Ile dua anayotoa ule mja kwamba umenihami kipindi hiki cha shida, ni dua ambayo haina pazia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaweza tunapeana sadaka na ni thawab, lakini ule unayempa siye mwenye haja kipindi kile, ni ziada. Na yeye pia atachukua kwambia haba na haba hujaza kibaba, au ya leo na kesho nao, lakini hii kesho kutwa. Na akifika barazani anasema alhamdulillah, ya leo nayo na ya kesho nimepata, na ya kesho kutwa pia nishapata. Lakini naye ameambiwa sio bakhili, sio? Ukipata mwenzako pia naye mpe, atakuwa ghani kipindi kile, yani tajiri, ashapata na hakiba, amsaidie na mwingine. Sadaka ile ambayo inafiki haja ni sadaka haina pazia. Kwa ni muhimu kuweza kufanya bahthi katika masala kama haya, kwamba ile sadaka nayekusudia lazima niangalie wale Muhtajin, wale ambao kweli wanahitajia zile sadakat. Ikiwa hazihitajia umetoa, si kwamba haisihi, ni sadaka, umemsaidia na mtu akachukua. Na yule ambaye ana kanaa na yeye anacho kweli hachukui, atakwambia lastu bimuhtaj, mimi si muhtaji. Na muumini atakiwa hivyo. Usiseme haba na haba hujaza kibaba. Ukiwa nacho shukuru, mwambie mpelekee mwingine, namjua kuna mtu fulani ni muhtaji zaidi kuliko mimi. Ama ichukue ipeleke mimbabil amana, kwamba innamal a'malu binniyat, na ichukua nikampelekea yule najua mimi ni muhitaji. Hapo utakuwa umefanya jambo la maana. Qanaa ni bora. Mshairi anasema qana'atu bilquti min zaman wa suntu nafsi 'anil hawan khawfan minan nasi an yaqulu tasaddaqa fulanun ala fulan. Qanaa ile shibe kwamba wewe unao nyumbani, usinyoshe mkono kupokea wakati wewe unacho. Akaimba akasema qana'atu bilquti min zaman, nimekinai na chakula kutoka zamani nilivyofunzwa huko, ninayo kanaa. Wasuntu nafsi anil hawani, na nimehifadhi nafsi yangu na huu unyonge, kuonekana mkono wangu siku zote ni wa chini. Waliyadul ulya khairun min alyadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko wa chini, na maana wa kutoa sio wa kupokea. Anajilinda na hali hiyo kuonekana mnyonge, na yeye anahitaji, na yeye anazo nyumbani. Wasuntu nafsi anil hawan khawfan minan nasi an yaqulu, akichelea na kuogopea watu wasije wakasema tasaddaqa fulanun ala fulan, fulani amempa sadaka fulani, lau si fulani angekuwa leo taabani. Itumike na lau ya kimakosa, make lau hiyo ni lau ya kimakosa. Lau ungesema laula Allah thumma fulani ingekuwa sahali katika masala ya kiakida. Lau si fulani angeharibikiwa, angekufa na njaa leo. Sasa umemfanya ule fulani kwanza, yeye ni kama Mungu ana uwezo wa kutoa, umekosea kiakida. Pili, tayari wewe ni katika wale ambao macho yao ni hasadi, upendelei mwenzako apate kheri. Wako watu kama hao, sio wapendelei wenzako apate kheri. Wa hibba li nafsi ma tuhibbu li nafsik, akipewa mwenzako shakunja uso. Hii ni hasidi. Ndio wale wanazuoni wengine wakapiga mifano wa baadhi ya mashehe kwamba wale mahasidi wana mitihani ya ajabu. Alipoambiwa ukishinda utapewa zawadi, na uliomshinda atapewa zawadi ngapi? Mara mbili. Aliyoshinda ni hasidi. Hasidi alipoulizwa, haya utaka zawadi gani? Akasema, nikisema nataka nyumba mwenzangu utapewa ngapi? Mbili. Nikisema nataka gari mwenzangu. Akatazama na kutafakari, akamwambia nataka unipofue jicho moja ili mwenzake. Una hasidi huyo. Huyo ni hasidi, na huo ndio upeo wa mtu hasidi. Uko tayari kujidhulumu nafsi yake, jicho moja akose, lakini mwenzake akose mawili. Na wako hao. Walhasad yakul hasanat kama taakulu an-nar al-hatab. Kwa hivyo ahibba li nafsi ma tuhibbu li nafsik. Wewe unapenda lakini mpendelee mwenzako vizuri, na hapo imani yako itakamilika. Mtume ashasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, katika hadithi ndefu, moja katika hadithi ile juzu ya hadithi ni hili kwamba yule ambaye anampendelea mwenzake mazuri ni ishara kwamba ana imani mzuri. Kwa hiyo tuondoshe hii hasad, mwache yule mwenzako ambaye amejaliwa kupata ile sadaka, wala usiinuke kuikimbilia. Ukiinuka kuikimbilia utapatwa aya ya Mwenyezi Mungu ashakupata, yasaluna nasa ilhafa, wanaomba watu kilazima, kwa sababu mwenye kutoa atakuja atakufikia, ikiwa ni hizo bahasha, ikiwa ni chochote, subiri mahali uko, riziki iliyopangwa na Mwenyezi Mungu itakuja. Sio uikimbilie kabla jamaa hajakwenda kwingine, na mimi hapa, mimi bado. Unaomba kilazima. Khawfan minan nasi an yaqulu tasaddaqa fulanun ala fulan. Shahru Ramadhan ikhwata al-iman, shahru tilawati al-Quran al-Karim, shahrun unzila fihi al-Quran, shahru al-i'tikaf, ni mwezi wa intiqaf. Shahru al-i'timar, huu ni mwezi watu kwenda kutekeleza ibada ya umra. Na wale ambao uwezo wao ni duni, hawana uwezo wa kukamilisha haji, wakibahatika katika umra fi Ramadhan, na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ishabainisha, ni hadithun sahih Akhrajahu Abu Daud fi al-Manasik wa Tirmidhi wa Ahmad wa Ibn Majah. Yule ambaye anafanya umra katika Ramadhan, na lazima tusafishe nia zetu. Safari ni ndefu, uandae vizuri, pesa ya halali, pesa ambayo haina dhiki. Usiseme enda kutafuta umra ya haji na bibi yako ana njaa. Unaenda kutafuta umra ya haji na aqarib, wale jamaa zako taaban. Nia safi kwa njia zake. Ukienda katika umra mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, Mtume ashatuambia ta'dilu hajjatan ma'i, utakuwa umepata manzila ya nini? Ya haji, kuwa umehiji na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, tujipime sasa. Tuenda umra lakini majumba yetu taaban. Nyumbani kwako kwenyewe pengine, au ndugu zako aqarib, pengine kuna aitamu wamekuzunguka, haujapata hata nguo, ukafadhilisha lile ukaacha hili la kuokoa muhimu. Tuweze kupima hizi mizania, si makosa, lakini umeacha yale ambayo ni bora zaidi, na lao ungeyafanya fadhila zingesimama pale pale. Innamal amalu binniyat, kwamba Mwenyezi Mungu nimeacha hili, nimefanya hili la kumwangalia yatima, ya kuwafuturisha ndugu zangu ambao ni masakini hana uwezo, au zile pesa nikawapatia ili wakidhi mahitaji yao katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni aula zaidi kufanya hilo. Unazo nyingi, wape, weka nyumba zako sawa, weka akaribu zako sawa sawa, enda katika umra. Na ikiwa basi umepata ni fungu la Mungu, wewe huna uwezo, basi ndo fursa hii Mungu amekupata fursa, amekupatia fursa kama ile, usiwe ni mwenye kuiacha. Huenda mtu akakutunuku, sio? Akakwambia twende umra pamoja na mimi, na yeye ana hamu uende umra pamoja naye. Bwana, mimi haina haja umra bwana, mimi hizo pesa kama ziko nipe niangalie mambo yangu ya nyumbani, nyumba yangu ya vujo ile kwenda umra. Sasa ikiwa yeye hakutaka kwenda kule, wewe pia hutaki kwenda kuiona Baitullah al-Haram, hutaki kwenda kuiona Masjidul Haram, swala yake ndana swala moja tu kwa alfu ya swala ambayo wewe uko nazo hapa, sio? Si ni neema hiyo? Wewe ukipiga dhuhuri moja, aliyoko Kenya mpaka aswali dhuhuri mara ngapi? 1000. Wapi hapo? Madina. Maka mpaka ngapi? Ha? 100,000. 100,000 aliyeswali Maka dhuhur, asr, maghrib, isha, maghrib, fajr, sala tano tu, ashakuzidi kwa laki ngapi? Wewe mpaka uswali hizo kuzipata si ni mtihani? Kwa hivyo fursa ukipata ni moja katika maisha. Akikukubalia ule muhisani kwamba bwana nitakuangalilia pia na nyumba yako, lakini twende ukafanye hii ibada ambayo ni muhimu katika maisha yako, basi ukikataa itakuwa wewe umekataa hizi fadhila za kupata hija na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatal iman, saum ni lazima kwa yoyote, walazima alaina an naltazima bihi. Sawa wewe msafiri, tushafundishwa saumu ile atafunga vipi. Sawa awe ni mgonjwa. Haya ni masala ambayo ni masala saba ningependa niyaeleze ikhwatal iman. Saumu ya msafiri ni saumu, ni safari gani ambayo tutaruhusika sisi kula, lakini umelazimika kujibu kukidhi baadaye. Wanazuoni wanatueleza ni safari ya masafa ya kasri, yale ambayo tunafaa kukusuru swala al-asr na dhuhuri kuweka pamoja na maghrib na isha kuweka pamoja. Masafa yale tunaweza kula, na kwa hisabu tumepigiwa 48 mailan, ni maili 48. Maili 48 inalingana na kilomita ngapi? 81 wa mafauq. 81 wa mafauq, 81, 84, 85, 86. Na wale ambao wanajua hesabu, pigeni hesabu za maili moja convert kwa kilomita, utapata maili 48 ni ngapi? 81 na kufanyaje? Kuendelea. Kwa hapa na mtu hapa ni safari hiyo pia. Si ni safari? Ismu safari iko, sio? Je, hal fihi mashaqqa? Kuna uzito na taab? Hakuna. Kwa kadri kiasi ni hiki. Hapa na Lamu Kilomita 81 iko hakuna? Iko. Hapa na Malindi, wale ambao wasafiri, kilomita 81 iko? Iko. Unaweza kula, falakal khiyar. Falakal, una khiyari madamu unapita zaidi ya kilomita 81, una khiyari kufunga, una khiyari kufanyaje? Kula. Na wale ambao tena ndo hali zao ni za kushika kushika, kula kwao ni bora zaidi. Wasije wakasingizia kwamba anatafuta kheri, kumbe ndani yake kawa ni shari. Mara tunakupeleka General Hospitali, pumzi zimekwisha, na ukipelekwa sahihi hakuna hesabu, ni ICU corona, wazazi wako hakuna, ama ndugu zako hakuna ruhusa kuja kukuona. Kula Malindi, masafa ya Lamu, masafa ya Nairobi, 81 na zaidi. Lakini haya ambayo ni mapesi tunaruhusiwa kufunga madamu hakuna taklifu. Mmoja akauliza safari ya ndege, alhamdulillah ni kweli ni hapa na Lamu, na ndege hapa na Lamu dakika 40, ushapita kilo 81. Sheria haitaki kujua. Ushapita yale masafa ambayo ni kilomita 81, una ruhusa ya kula au kufunga. Wala useme kwamba una roho mbaya sana, ulikuwa unatafuta sababu wewe. Ndege dakika 40 Mombasa na Lamu na kula, na ruhusa kula, lakini ajue fa'iddatum min ayamin ukhar, analazimika, ni lazima. Ndio tukasema al-iltizam bi shar'ihi, ni lazima utaifunga kwa namna yoyote. Sasa ikiwa wewe umekimbia jamaa, kundi la watu katika bia, mazingira ya kufunga, kisha uje kuifunga Dhulqaada na Shawwal, hiyo somo moja yako, wa antasumu khairul lakum, madamu hakuna mashaka ndani, uweze kuitumia fadhila ya saum. Vile vile ikhwatal iman, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashawalazimisha wale ambao walikuwa wamefunga katika safari, alipoonekana taaban na michoka na safari, wanaenda katika ghazawat, vita mbalimbali, akaulizwa na nini, akaambiwa amefunga. Akaambiwa ni mwenye kufungua somo yake. Si wema mtu kufunga katika nini? Katika safari, kwa mashaka kama haya ambayo ameyaleta. Na kama mnavyojua wanasafiri, kinywaji chao ni maji tu peke yake na tende. Hakuna masafa ya kuweka sufuria watapika sima, mchele, la, safari ndefu, kisha maji peke yake na tende. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtaka ni awe ni mwenye kufungua saumu. Masala ya pili, saumul maridh, saumu ya mgonjwa. Huyu na yeye pia amelazimika saumu. Katika aya fa'iddatun min ayamin ukhar, ni kwamba yeye amelazimika na ni mgonjwa sampuli mbili tunamzungumzia. Mgonjwa wa kwanza ni magonjwa ambayo anatarajia kupona, homa, malaria, pengine anatapika, maradhi mengine ya kawaida, tumbo, ni magonjwa ya kawaida mapesi, baada ya wiki, baada ya shahar, anatarajia Mwenyezi Mungu kumpatia shifa. Yule atakula na atatakiwa alipe baada kupona. Na mgonjwa wa pili ni huyu ambaye ni ugonjwa ambao umeshikana na yeye na haruhusiwi kula, haruhusiwi kufunga. Katika siha na tiba, madaktari wake kwamba huyu lazima atumie dawa pengine asubuhi, atumie dawa mchana, na dawa zile lazima atakunywa. Kwa hivyo huyu tayari maumbile yake ni hivyo, ni kila siku mpaka pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aikabidhi roho yake. Yule anatakiwa kufunga vile vile. Atafunga vipi? Kwa sababu tumesema aliltizamu bi shar'ihi, ni lazima ajilazimishe na sheria. Atafunga vipi? Funga yake itakuwaje habibi? Atapeana kibaba. Watu wakifunga na yeye anatoa, watu wakifunga na yeye anatoa. Kwa hivyo umeona saumu haina nafasi, imemlazimu kila mtu, baligh, aqil, muslim, lazima akiwa mgonjwa afanye vipi, na akiwa ni ugonjwa aina gani afanye vipi. Ndio tukaleta unwan al-iltizamu bi shar'i Allah, ujubu al-iltizami bi shar'i Allah. Ni lazima tufuate sheria aliyotuletea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saumu Sheikh al-Kabir, saumu ya mzee miaka 70, 80, tunao wengine miaka 100 majumbani. Hawako hao 100 siku hizi? Wako, sio? 105 wako. Sheikh al-Kabir, uzee taaban, Wengine wanasema mpaka wakati mwingine ikiwa na shamba lako mtoe kidogo nje apigwe na jua, lakini fahamu zake ziko, akili timamu, ni ule uzee umempita kiasi, hana nguvu tena, anatetemeka, haezi paka shikiliwe shikiliwe. Huyu amelazimika vile vile kufunga. So ni sheria ya somo Ramadhani, sio? Ataifunga vipi Sheikh al-Kabir? Rakhasa an-nabiy sallallahu, kauli ya Ibn Abbas anasema rukhisa lisheikh al-kabir an yut'ima an kulli yawmin miskinan wala qadaa alayhi. Kauli ya nani? Ya Ibn Abbas, kwamba ule mzee wa umri huo amelazimika kila siku alishe maskini, alishe maskini. Kama ule mwenzake ambao ni mgonjwa anatoa, na yeye anatakiwa atoe muddan au nisfu saa, muddan au nisfu saa. Nisfu saa ni sawa na kilo 1.5. Na mud ni kiasi gani? Ni gramu 650. Gramu 500 ni nusu, sio? Haya, 150 sasa ndio ichukue sasa. Tuchukue robo, robo itakuwa ni 250. 150 ni kama ile robo utoe sehemu, sio? Uongeze katika nusu. Hii ndio mud ambayo anatakiwa atoe yule ambaye ni mgonjwa kumpeana maskini. Na katika hadithi hiyo wanazuoni imetufundisha ni chakula ambao kitakweza mil'u al-kaffain, chakula ambao unaweza kukibeba hapa, mchele uwekewe vizuri bila kumwagika, hiyo tayari ni mud nzima. Na ikiwa ni nusu saa, ni hizi mbili kamili, ya kwanza na ya pili ya huyo asheikhu al-kabir, huyo mzee ambaye analisha maskini nisfu saa, kama wanazuoni wa fiqhi wanavyotueleza. Utapata ni tofauti kwa Sheikhul Kabir nisfu saa na huyo ambaye ni mgonjwa anatoa mud. Ya huyu Sheikh Kabir mboni mzee anatakiwa atoe kama ziada kumshinda ule mwingine, wala hana qadha. Na hizi ni akwali za wanazuoni wa fiqhi katika kumpeleka huyu ambaye ni mgonjwa, ni mzee, ama uko katika hali ile ambayo hawezi tena kutarajia kupona, kwamba wao ni lazima wafanyaje? Wafunge kwa kupitia badala ya haya maamrisho ambayo tumewekewa. Saumul hamil wal murdhi'a, mwanamke mjamzito, mwanamke mwenye kunyonyesha, na yeye anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, vipi ataweza kufunga? Vile vile wanazuoni wametueleza, na haya ni dalili ambayo iko katika Qur'an, wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Kwa wale ambao wana matatizo, hawawezi, ni wagonjwa kwa sababu yoyote, fafidyatu ta'amu miskin. Lakini mujibu wa aya kama hii inatoa dalili zingine kwa hawa ambao ni saumul hamil, ni mjamzito, ni murdhi'a, yeye atafanyaje? Wanazuoni wanasema idha kanat almuslima hamila, akiwa muislamu wa kike ni mjamzito, fakhafat ala nafsiha au ala ma fi batniha, ye mwenyewe akaogopea nafsi yake kulingana na afya yake, au akaogopea kile kiliyoko matumboni, basi anaruhusa ya kufuturu. Wa inda zawali al-udhr, udhur kama ule ukiisha, qadat ma aftarat, atatakiwa alipe kile ama siku zile ambazo amefuturu. Ina maana haikutoka, atalazimika pale pale. Ni siku tatu, ni wiki nzima, ni mwezi nzima, ataka kunyonyesha ule mwezi na hana nguvu, lazima akule apate nguvu ya kutengeza maziwa, atakula mwezi mzima na baadaye anatakiwa alipe vile vile mwezi mzima. Wa in kanat musira tasaddaqat ma'a kulli yawmin tasumuhu bimuddin min ta'am fayakunu akmal laha wa a'zama ajra. Wanavyona fiqh anasema, na ikiwa ni mtu kidogo anao uwezo, anao nguvu za kimali, basi ana nafasi na yeye kutoa sadaka kwenda sambamba na wale ambao wenye kufunga vile vile. Lakini usione kwamba kutoa huko hakutomlazimu yeye kukidhi Ramadhani, atakidhi kama kawaida. Na wanasema wa hadha alhukm binisbati ila almurdhi'a idha khafat ala nafsiha au ala waladiha walam tajid man turdhi'uhu laha, yule mwenye kunyonyesha ikawa hana mwingine wa kumpa kunyonyesha, make kulikuwa na ile Tabia ya mtoto kunyonyeshwa kwa nyumba nyingine, kama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye hawezi na hakupata mwingine wa kumsaidia kumnyonyesha, basi atalazimika kufanya hilo, kuweza kula na huku kutoa sadaka. Wa hadha alhukmu mustanbatun min qawlihi ta'ala wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin, fa inna ma'na yutiqunahu ay bimashaqqatin shadida, bimashaqqatin shadida, kwamba hawezi funga kwa sababu kuna mashaka makubwa sana, mtoto wangu atadhurika kiafya au mimi nitadhurika kiafya katika hali hii ya ujauzito au katika hali hii ya kunyonyesha. Kwa hiyo utapata ikhwatal iman, sote tumelazimika na kufunga. Ukiwa na siha na afya utafunga vipi? Baada ya kuingia waktul imsak, hatta yatabayyana lakum alkhayt alabyad min alkhayt alaswad min alfajr, funga kinywa chako, ushalazimika hapo, ila ghurubi shams, mpaka jua kuzama kwa ile siku ambayo umeamkia nayo. Una siha yako ni lazima. Ni mgonjwa yuko ndani ya saumu, afanye vipi? Afanye vipi? Ni huyu mzee yuko ndani ya saumu, na yeye anatakiwa afanye vipi? Afanye vipi? Sasa masala yanakuja kwa wana wa leo, wameuliza masala mengi katika masala kama haya, na mimi naiuliza kabisa na namaliza kabisa, sitaki swali. Sasa mimi hali yangu ni ugonjwa, lakini ninao chakula cha hii mud ambayo kilo nusu na sehemu, sio? Au bil ahwat kilo kasrobo, kilo kasrobo, kutoa shaka. Ninayo mimi kilo kasrobo ya siku 30. Je, nikizikusanya kwa mara moja nikampelekea yule maskini, sitakuwa mimi nishapunguza ile kero ya kila siku, hodi aya nyingine, hodi nyingine? Je, yafaa maifai? Yafaa. Unao uwezo huo, toa kwa mara moja, kazi yako imekwisha, sio? Lakini fadhila usisahau. Ikiwa hutaki kwamba ni hofu ni kero, enda na fadhila na siku. Mwenzako afunga na mimi nafunga, mwenzangu afunga na mimi nafunga. Funga yako usitie kitu, funga yangu unampa mtu. Tuko pamoja? Umeona ni tabu, pengine kwa safari, nyote mtaa wenu ni watu wa Nyali, Kizingo, matajiri, ntabu kuja Mwisho Moroni, Bamburi, Kisauni kutoa hizo kilo kasrobo, basi peleka hiyo gunia yako kwa idadi hiyo. Na ikiwa tazidi hakuna makosa malaha, nimeambiwa lazima nipime, nipime, nipime. Piga hesabu. Kilo kasrobo fanya kilo, sio? Siku 30 ni kilo ngapi? Ahwat, ushatoa wasiwasi. Utaka kufanya hesabu hakika, fanya kweli. Pima nusu na sehemu katika robo. Kama kwamba ile robo kisha igawanye tena, ndio uongeze pale. Haya, upime hivyo, upime kwa idadi ambazo utajaliwa kufunga, ni siku 29 au ni siku 30. Unaweza kupeana moja kwa swala hili tushalimaliza. Hakuna swala katika upande kama huu. Naam. Mwingine anauliza, je, tunaweza toa pesa? Ilivyotajwa na Mwenyezi Mungu lazima tuifuate kwanza. Tusilete excuse nyingi katika mahali ambapo taratibu na mpangilio Mwenyezi Mungu ashatwambia. Mwenyezi Mungu amesemaje? Fafidyatu ta'am. So fafidyatu dola, fafidyatu pound, fafidyatu shillings. Mwenyezi Mungu hakutaja. Na Mwenyezi Mungu ni fasaha kutushinda sisi. Fafidyatu ta'am miskin, ta'am. Sasa ikiwa ni mahali basi huwezi kweli kutoa chakula, sasa chuma hizo pesa zako zitafute chakula zipelekwe. Japokuwa baadhi ya wanazuoni wamejawizisha kwamba thamani yake, ile thamani ya chakula imewekewa thamani akatoa, kwa sababu huenda ule mtu ana chakula lakini hana nyama. Hayo ni masala ya wanazuoni. Lakini ukisimama imara na mujibu wa Qur'ani, kile ambacho tunatakiwa tukitoa ni nini? Taam. Nafikiri tumefahamiana, ni taam. Toa mchele, burru, ngano, mtama ile midogo, unga umesaga kama ni boro, chakula kinacholiwa pale watu wamezoea. Peana chakula kama kile. Kwani haya ni masala ambayo nimependa niyataje mapema kabla haijafika wakati wa kuulizwa. Ikhwatal iman, sala tulisema haisimami isipokuwa kwa nini? Kwa shurut na kwa arkan na kwa wajibat Na kuna makruhati tukakatazwa, kisha tukajua mubtilat, sio? Haya ni masala ambayo tunaingia. Saumu vile vile ina shurut, ikhwatal iman. Saum ina shurut, na shuruti zinatangulia kabla arkan, kama tulivyotanguliza tahara, tahara ya nguo, mahali pa kuswali, uwe Muislamu, uwe hivi na hivi, tukatanguliza katika swala. Na katika saumu vile vile, ikhwatal iman, yushtaratu fi wujubi sawmi ala almuslim an yakuna aqilan baligha. Hizi ni sharti tatu. Sharti ngapi? An yakuna muslima, awe Muislamu. Ina maana saum ya kafir haikubaliki. An yakuna aqilan, awe ni mwenye akili. Na tushasema rufi alqalam an thalath, ule majnun ibada zake azifanyaje? Azikubaliwi. An yakuna balighan, awe amebalighi, ashafika marhalatu taklif, ashabalighi miaka 15 na kuendelea, huyo ameingia kulazimika kufunga kwa sharti hizi tatu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatubainishia katika ahkamu hizi swala, katika saum, kwa hadithi hii moja ambayo ni maarufu, rufi alqalam an thalatha, anil majnun hatta yafiqa, wa anil naimi hatta yastayqidha, wa anil sabiyi hatta yahtalima, kwamba mwandazimu haruhusiwi, yule ambaye amelala amepotea fahamu yake hako katika sheria mpaka anapoamka, na yule kijana mpaka abalighi. Na ikiwa ni muslima lakini haidha, muislamu lakini yuko katika hedhi, hako katika tahara, yule atalazimika kusubiri mpaka apate tahara yake, na tahara iwe ni ya hedhi au tahara ya nifas, kisha aweze kuingia katika som. Ndio Mtume akituambia hilo ndio sababu la mwanamke kuitwa wana mapungufu katika dini, ile naqisat aqli wa din, kwamba wana mapungufu katika dini ni hayo, kwamba wanapofika katika hedhi mambo mengi ya lazima hawawezi kuyafanya. Mwanamume anaendelea kuplus zile thawabu, yeye anasubiri yale masiku ambayo ni tohara na yeye aweze kupata. Haya, somo atakomboa, atakuja na sisi, lakini kuna zingine zimemtoka, sio swala. Je, swala hulipa mwanamke baada ya hedhi? Swala 5, siku 7, siku 15 asiswali swala 5, amepitwa mara ngapi na mwanamume ambaye aliswali vizuri kisawasawa? Lakini wamepewa hakiba. Tuambie wake zetu, si kwa sisi tuwaswali tuwashinda, yeye basi naye amekaa nyumbani sasa ni kuchati na simu zake. Ah, mashallah, nina udhuru sasa, ana maadhura, ana maadhura. Hawezi kumswalia Mtume, hawezi kusikiliza darasa akapata faida, hawezi kusikiliza Qur'an, kwa sababu atapata. Na huenda akiona bidii akamshinda hata huyo mwenye kuswali swala zote, lakini asitoke katika kupitwa katika fadhila. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika mambo ya kheri mwanamume asimshinde. Kwa hiyo huyu na yeye ataambiwa subiri mpaka amalize tahara aweze kufunga. Hiyo ndio sharti. Kwa hiyo lazima awe Muislamu, awe ni baligh aqil, na ikiwa ni mwanamke awe katika hali ya tahara. Hizi ni sharti tatu. Kule tulipata sharti ngapi katika swala? Sharti nyingi sana, sharti 8 na kuendelea, sio? Taharatu thawb, taharatul makan. Katika saumu haina maana wewe ukivaa kanzu yako ina najis, saumu yako haijakamilika. Zake ni tatu kidogo tu, Uwe Muislamu, uwe baligh, uwe na akili. Nguzo, je, saumu itakuwa na nguzo kama swala 14? La, zake ni kidogo. Mwenyezi Mungu ametupenda katika saumu kwa sababu fadhila ni kubwa na ni kazi, masaa kadhaa wewe hujakula. Na sisi tumezoea kula raka ngapi? Raka tatu. Asubuhi viazi kadhaa na mahamri kadhaa, mchana vizuri, na magharibi au baada ya ishai. Raka ngapi hizo? Tatu. Tunakula vizuri. Na kuna wengine raka moja tupata kwa siku moja tu. Mungu amemjalia. Sasa raka tatu ulivyozoea tumbo lako wewe mpaka Ramadhani ya kwanza kwanza la kudai la kuambia hebu njoo bwana, anaambia vumilia. Vumilia. Vumilia mpaka sasa ashashika kasi, tuko katikati ya Ramadhani, sio? Au kuna mtu tumbo lake laendelea kulia siku hizi? Lishazoea. Sasa tumezoesha, ndio Mwenyezi Mungu akatupatia nguzo kidogo Kwa sababu kuna mazito ya kuzuia kiu na chakula na njaa. Tukapunguziwa hizi nguzo. Nguzo ya kwanza ikhwatal iman ni an-niyatu, kutia nia. Na hapa isikilizeni vizuri. Wengi twafunga saumu hakuna. Wengi twafunga saumu hakuna kwa kuidharau hii nia. Na nia ni mahali gani na ni wakati gani? Nafikiri tunafahamu. Nia kawaida yetu ni moyoni, si ndio? Hakuna dharura kwamba nawaitu sauma ghadin an ada hadhihi sana ramadhan alayya, hadhihi sana mwaka huu, ramadhan alayya lillahi ta'ala. Hadhihi sana mwaka huu, ina maana mwaka jana ilikoseo lillahi ta'ala. Maana kila mwaka inakuja hiyo manuizo, sio? Hadhihi sana, hadhihi sana, hadhihi sana. An-niyatu mahalluha alqalb. Nia mahala pake ni moyoni. Tia nia kesho nafunga. Na ni wakati gani ikhwatal iman? Ni almabitu binniya. Nia ni lazima ulale nayo, ni lazima. Saumu ya faradhi, saumu ya Ramadhan, usiseme saa 12 ndo natia na, ya Rabbi nafunga. Ni yako hata saa 12? Katika huko moyoni kwako nafunga ya Rabbi saa 12 asubuhi, salatul fajr ukasaliwa. Almabitu binniya. Wala usitie sahihi, usitie sasa hivi. Masala nishayafunga kabisa, sitaki masala hayo. Usiseme niko katika dhuhuri kesho nafunga. Nia innamal amalu binniyat. Taratibu. Maliza hii moja uliotilia ya jana. Kisha unapofika usiku ndio utupe nia nyingine. Usiku unaanza sanga? Badal maghrib, sio? Usiku shaanza na kesho, maana hapa sasa sifungi, nakula, nishafuturu. Kesho nafunga mwenu kwako. Je, nitie nia kwa mwezi mmoja siku zote mimi nitafunga kila siku? Fuata taratibu ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fima akhrajahu an-Nasa'i, man lam yubayyit as-siyama min al-layli fala siyama lah. Fuata maamrisho ya hadithi. Tusitoe hizo shortcut, maana tupenda shortcut. Naweza kusahau bwana, mimi naweza kusahau, natia nia ya Rabbi mwezi mtukufu wa Ramadhani mzima huu nitafunga. Innamal amalu binniyat. Ushatoa dalili, sio? Lakini hutaki kufuata mwongozo wa Mtume. Mwongozo wa Mtume ni ulale na nia kila siku. Man lam yubayyit as-siyama min al-layli fala siyama lah. Yule ambaye halali na nia ya kufunga usiku basi hana saumu. Haya, tuwafanya hivyo? Pengine saumu zetu nyingi zisharuka jamani. Lazima tuhakikishe usiku ukiingia kwamba uweze kutia nia. Na yule mwenye kusahau akumbushwe nyumbani. Ikiwa ni baba, usra, familia, mnaanza kula daku, mnaanza kula iftari. Jamani, sisi ni wanadamu, tushafungua. Haya, kila mtu atie nia yake, kesho tufunge. Ile kwamba wewe kesho wafunga, wa hadha huwa nia. Sio tayari kwamba wewe jijue mwenyewe nafsi, kesho mimi nitafunga ama sifungi. Lazima ujiulize nafsi yako. Usiseme ovyo mimi nitafunga tu. Haitwi hivyo nia. Usiseme kwamba kawaida utajulikana mimi kesho nitafunga. Tia nia. Utasemaje? Kwamba kesho naendelea, sio? Kesho naendelea. Hakuna lafdhi maalum, tamko la nia kama tulivyofundishwa katika swala ati kwamba kuna tamko maalum. Hakuna tamko maalum. Na wetu usalli faradha kadha wa kadha arba rakaat lillahi ta'ala. Hatuna mafunzo hayo. Tayari unaposimama au umetoka nyumbani naenda kuswali dhuhuri, ushajulikana dhuhuri raka ngapi, nia yako iko katika moyo. Japokuwa wanazuoni wengine wamekuja, mmoja ile Imam Shafi, wanasema kutamka kuna umuhimu wake, sio? Na kutamka kwa namna gani? Nafikiri kuna darasa lazima tuifahamu ya Shafi. Ndio kutamka ni sote tutamke hivyo kwa sauti zetu zote. Ni vile vile kwamba hata huko kutamka kwako basi pengine iwe ni harakati za ndimi zako na nini na kinywa zote kinazunguka tu. Kwa sababu tukianza sauti sote hapa katika swala na wewe tusalli, hiyo ni jahar, kwamba at-talaffuz kutamka ni tofauti ya neno na al-jahr. At-talaffuz ikiwa ni sautun katika lisan na harakati za kinywa, unapotoa ishara tu, hii ni talaffuz, hii ni talaffuz. Naposoma alhamdulillah kwa sauti, sauti itatoka. Nikisoma kwa siri, talaffuz iko.
Talaffudh kwamba natamka ba, natamka mim, natamka jim, sauti yako hiyo unayosoma kwa siri, talaffudh inafanya kazi kwa sababu ulimi una makharij. Sini yatoka wapi natamka, jim yatoka wapi natamka, ba ikifika ba midomo ishashikana, unaonekana harakati. Wa hadha huwa talaffudh. Mbali na sauti ni masala jahar. Kwa hivyo haimaanishi pia kwa Shafi kwamba tutoe sauti na wewe tu usalli faradha salati dhuhur arba rakaat, Allahu akbar, mwingine naye kivyake asubiri mwenzake, maliza yako, yangu yachelewa. Imamu ashaanza suratul Fatiha, kila mmoja akisubiri mwenzake, asubiri nia itemke. Swala hiyo ni swala gani? Imamu itabidi sasa afunge, anyamaze dakika 10 mpaka apate hasiki tena sauti ya nawaitu nawaitu, kisha ndo aanze sasa alhamdulillahi rabbil alamin. Sitakuwa ni hivyo? Ndio tukasema an-niyatu mahalluha alqalb, nia mahala pake ni moyoni. Watalaffudhu biha bid'atun, kutemka kwa maana unatoa sauti kila mtu anasikia, hiyo ni bid'a. Kwa hivyo nguzo ya kwanza ni nia, na yule ambaye halali na nia usiku fala siyama la, hana saum. Vile vile ikhwatal iman, nguzo ya pili ni al-imsak. Al-imsak wa huwa al-kaffu anil muftirat min aklin wa shurbin wa jima'. Ujizuie na chochote ambacho kitakuharibia saumu yako. Sawa? Ujizuie na kula, ujizuie na kunywa, ujizuie na kutenda kitendo cha ndoa. Ujizuie hata ni bibi yako halali kama wanavyotoa wengineo katika madhehebu na kaumu zilioko Shia wa maila dhalika, kwamba mke wako ni halali basi ni ibada fauka al-ibada, uko katika saumu na hii ni ibada nyingine. Mtume amesema tendo lile ukitenda upata thawabu, kwa thawabu na ala thawabin, unachukua thawabu unazidisha kwa thawabu. La, jimaa inavunja saumu moja kwa moja. Al-imsak, time imefika, hutakiwi kula, zuia kinywa chako na kumeza chochote kutia ndani. Wazamanu wa ikhwatal una, katika nguzo ya tatu ni azamanu. Baada ya kupata an-niyatu, nguzo ya kwanza, al-imsaku, kujizuia na kula na kunywa na jimaa, nguzo ngapi hiyo? Ya pili. Ya tatu ni azzaman, ay alwaqt, wakati. Wakati gani saumu imeingia? Kama kwamba katika sharti ya sala ilikuwa ni alwaqtu, kuingia wakati ndio uanze kutawadha na kufanyaje. Hapa wakati katika saumu ni nguzo, si sharti. Wakati katika saumu ni nguzo. Walmuradu bihi an-nahar, makusudio ni mchana. Useme mimi mchana nitakula raka zangu tatu baada salatul maghrib saum, masaa 12 kwa masaa 12. Hesabu yako hiyo. Kwamba Mungu ametuambia ni wakati ni mchana na Mtume ameshatufundisha wewe utaka baada ya magharibi ndo anza saumu. Ina maana ikiadhiniwa pale magharibi wewe ndo daku yako hiyo. Kisha ufunge upate raha ulale, alfajiri ukiamka saumu imekwisha. Nguzo umeharibu. Nguzo hapo ni az-zaman wal murad bihi an-nahar wa huwa min tulu'i al-fajri ila ghurubi ash-shams. Alfajiri ishaingia, alfajiri ya ukweli mpaka jua lizame wakati wa magharibi. Falau sama mruun laylan, lao mtu atafunga usiku, wa aftara naharan lam yasihha sawm, saumu yake fanyaje? Haisihi kabisa. Liqaulihi ta'ala thumma atimmu siyama ila al-layl, atimmu siyama ila al-layl, atimmu ila lilghaya. Katika lugha za Kiarabu ila inataka ghaya, min huna ila huna, min tulu'i al-fajr ila ghurubi shams. Sasa ikiwa ila al-layl, ila al-layl ni ishara kwamba ghaya imeanzia nyuma. Ila al-layl kamilisha paka usiku, ishara ya ghaya imeanzia nyuma. Imeanzia wapi? Min al-fajr au min tulu'i al-fajr ila al-layl. Sasa ingekuwa wakati ni min al-layl, ingekujaje? Ila tulu'i al-fajr, na haikuja hivyo. Mwenyezi Mungu akuleta aya hiyo, amesema thumma atimu siyama ila al-layl. Nafikiri tumefahamu hizi nguzo ngapi? Nguzo tatu peke yake. Swala nguzo 14. Hapa tuna nguzo tatu. Ya kwanza ikhwatal iman, an-niyya. Ya pili al-imsak, kujizuia na kula Na kunywa na kustarehe. Sawa? Tatu, az-zaman wal muradu bihi an-nahar. Hizi ni nguzo. Tayib. Sunna iko katika somo ya Ramadhan, maana sisi tuko katika somo ambao ni faradhi. Je, kuna sunna zinaingia? Naam. Katika kila mahali pa sheria kama tulivyoeleza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia ufaradhi wake, ametubainishia sunani zake. Na vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuwekea wazi makuruhati, mubtilati, na wanazuoni salafu na saleh wakazidi kutufungulia mafhumu ya hizi dalili na hizi hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sunna ya saum, kwanza kabisa ni ta'jilul fitr. Ta'jilul fitr, kufanya haraka, kufanyaje? Kufuturu. Haimaanishi kufanya haraka kufuturu kabla wakati, utakufuturu saa 11 la au 11 na nusu. Ni kwamba wakati wa kufuturu ushaingia, jua lishazama, kisha na wewe unajichelewesha, uko busy. Paina makastama washazidi madukani hapo, ngoja kodo, lete kilo mpimie huku, lete nguo hii. Wasema hii ni wakati wa msimu wa kupatiliza. Kushapita nusu saa nzima wewe hujafungua. Si makosa kwamba umefanya makosa, lakini sunna umeiacha ya kufanya haraka, kufanyaje? Kufuturu. Na mzee tayari naona anajiandaa hapa, taajilul fitr, anajaribu kuandaa vile za kufuturisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim na Tirmidhi anasema, la yazalu nasu bikhairin ma ajjalu alfitra. Wa qawlu Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lam yakun liyusalli al-maghriba hatta yaftura walau ala shurbata ma, kwamba ummati Muhammad wako katika kheri ikiwa wanaendeleza sunna hii ya kufuturu mapema baada wakati kuingia. Na katika kauli ya Anas vile vile kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa haswali swala ya magharibi mpaka afanyaje mwanzo? Afturu, japokuwa kwa shurba, tama moja la maji. Nafikiri sote tuko sawa hapo. Sunna hii nafikiri hatuiachi. Amaro kwanza Allahu Akbar, Allahu Akbar, tende zako tatu, maji, kisha alafu ndio swala. Hii ni sunna. Ya pili, kule kufuturu. Sikizeni vizuri jamani. Japokuwa tuko katika nchi ambazo hakuna neema hizi, lakini twapata japokuwa kwa kutayamam, sio? Ukifuturu, ufuturu na rutab, zile tende zinaitwa rutab. Sawa? Ukikosa zile rutab, basi tamrun, ambazo ndio hizi tuko nazo hizi zetu sasa. Mabox yanakuja, madebe, hizi ni tamr. Lakini kuna rutab. Mtume akizipekea mkono hizo mwanzo. Na mala asaf ni darasa ambayo ingefuatwa nao rutab na tamr tutofautishe. Lakini ukiwa umejaliwa kwenda kule, uliza rutab ni aina gani, utaziona ni rutab aina gani. Anza na hiyo sunna. Ukikosa tamr, ukikosa basi maji. Kwa hizi ni sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa afdaluha hadhihi thalatha, katika hizi tatu bora ni hii ya kwanza ambayo ni rutab. Huna budi basi ni ya pili. Na ya mwisho kabisa kifadhila ni alma, maji. Lakini tunaanza na juice, tunaanza na kahawa, tunaanza na chai, tunaanza na maji ya madafu. Weka hizo mwanzo. Lakini madamu hizi ziko, anza na sunna ndani ya somo. Rutab, sina rutab, tamr tena bil witr, kwa idadi ya witr 3, 5, 7, enda. Wala usifanye israfu, wala tusrifu. Ukasema basi ni witri, witri namba kubwa, 3, 5, 9, 11, 13, 15 mpaka 21. Huko katika hesabu witri. Hii utamaliza sinia nzima kwa witri. Wala tusrifu. Sawa? Na kesho pia ni siku, sio? Kwa hivyo 3 upate sunna, au bado kama leo tamu atende ni tamu jamaa, nazo ni tamu, enda 5, enda paka 7. Tulinde katika kupekea ile hesabu za witr, usihalifu. Baadaye changanya na hizo vingine basi, kama una viazi hapo karibu, kama kuna bajia hapo karibu, kuna sambusa. Lakini maal asaf, ile sinia bora itoe ishara kwamba kuna kababu, kuna sambusa, kuna na hiki.
Tende tushazizoea. Hizi za kina kababu ni nadra, sio kama nzi mweupe. Kwa hiyo mwanzo naipelekea kababu mkono kabla tende. Si makosa huyo, wala hujaharibu saumu, lakini umeacha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatu katika sunna, ikhwatal iman, ad-du'a 'inda al-iftar. Ad-du'a 'inda al-iftar. Kaanza bismillahir rahmanir rahim ndio, lakini na dua usikose. Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-'uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Tume dua yoyote za saum, dua unazozitaka, mahitaji yako kimaisha, utakuombea wazazi wako, utakuombea waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua fadhila kwa ule ambaye mwenye funga akiwa ataleta dua pale. Sunna ya nne ni as-sahur, kula daku. Wengi hawali daku jamaa, hula nini? Hula bembe. Wanasema kuanzia saa 8 ya usiku kwenda karibu na alfajiri mimi nikilala ulala. Kwa hivyo nitamka na njaa. Afadhali mimi saa 5 saa 6 nitakula daku yangu. Si daku yako ile. Ile ni bembe yako. Ile ni bembe yako. Daku ina wakati wake, tumefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tofauti baina saumu yetu na saumu ya ahlul kitab Mayahudi ni kula daku, aklatu as-sahar, fima akhrajahu an-Nasa'i wa Abu Daud. Mtume anasema inna fasla baina siyamina wa siyami ahli al-kitab aklatu as-sahar. Tofauti ya saumu yetu na saumu ya ahlul kitab ni huku kula daku. Kwa hivyo tuiwekeni daku mahala pake. Baada ya kumalizika thuluth ya kwanza na thuluth ya pili, thuluth ya tatu usiku ikianza unaweza kula daku. Kwa hivyo kuanzia saa ngapi mfano? Saa 8, saa 9, saa 10, 10:30, 11. Ngapi mwisho? Kuna moja basi? Kuna ngapi mwisho? Tunaenda haram tunaona watu wanakula mpaka dakika mwisho, sio? Na mashekhe wanaangalia pale. Hiyo ni saa. Mimi nataka dalili ambayo nitaitegemea kwamba tuweza kula kwa kiasi dakika hizo. Mashaallah, barakallahu fik. Kadri ya kusoma aya ngapi? 50. Qiraa murattala mujawwada, la tahqiq wala tadwir wala alhadar. Kwa wasome Qur'ani ya jamaa, mutanabba kwamba ni kiasi cha kusoma aya 50 ndio mwisho wa kipimo. Mimi baada hapa sifai kula, ama kabla hapa sifai tena kula. Hapa ni nafasi ya kusoma aya 50. Kwa ule ambaye anasoma tajwid, somo la tajwid Qur'ani, atumie mfumo wa kusoma wa tartil, asitumie mfumo wa kusoma kwa tahqiq. Kuna tartil na Mwenyezi Mungu ndiye ametuamrisha warattilil Qur'ana tartila, maana isije katoka udhur biqadr 50 aya ukamtafuta yule ambaye bismillahir rahmanir rahim, sio alhamdu lillahi rabbil alamin. Hii ni tahqiq, anasoma kwa utaratibu sana kwa njia ya kujifundisha Qur'an. Wanasema wanazoni wa tajwid, wa huwa al-ma'khudha fi maqami at-ta'lim, katika mahali pa kufundisha watoto kusoma hufundishwa kwa tahqiq, polepole kwa utaratibu sana, kafundishwa shadda na madda na idgham na kila kitu. Soma kipimo cha tartil kama wanawasalisha ndugu zetu katika tarawih. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Pima hizo aya 50 utazisoma vipi? Na wala usizichukue ndefu sana, wala ukasema utazichukua ni fupi, japokuwa hadithi imeweka ala al-itlaq, sio kwamba ni aya 50 ukasema nitachukua mfano wa aya tudain. Kumbe wewe unataka kujipa udhuru kwamba aya 50 ni 1 hour ujifunge. Na kuna mwingine naye anatafuta vile vidogo sana, fakutila kaifa qaddar thumma qutila thumma nadhar thumma abas, asema hizo 50. Kwa hivyo ni dakika ngapi? Ni dakika 20 before adhan. Oh, before adhan dakika 20 nitakula. Kwa hivyo tutumieni tartili.
Ukitumia mbinu ya kusoma mbio mbio ili uweze kupata dakika ziwe kidogo baina ya mimi kula na adhana ya alfajiri kuingia iwe dakika 10, umefanya hila kusudi ujipe udhur. Pima kipimo cha tartili katika kusoma hizi kiwango cha aya ya 50. Qiraa ya rajulun adi, kipimo cha mtu wa kawaida. Dakika zile ndio tunaweza tukazipima kwa wengine wote sasa kwamba saa fulani mpaka saa fulani ndio mwisho. Umefahamu hiyo saa yako eh? Kwa kipimo kama hivyo. Kwa hiyo tuweze kula daku. Taakhiru as-sahur ila juz al-akhir, ambao ni katika sunna ya 5. Kula daku ni sunna, kisha na kuichelewesha hii daku mpaka uje katika sehemu ya mwisho ya usiku. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Zaid bin Thabit anasema tumekula daku pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma qama ila sala. Baada ya kula daku Mtume akainuka kufanyaje? Kusali. Faqultu kam kana qadru ma bainahuma, kulikuwa kuna muda gani baina ya kula na kusali? Faqala 50 aya fima akhrajahu Muslim, kama mzee wetu alivyotueleza. Kwa hiyo hizi ni sunna, ikhwatal iman. Sunna ngapi tumezieleza? Sunna 5. Kwanza, kufuturu mapema baada wakati ushaingia. Pili, kufuturu kwenyewe kuwe ni kwa rutab, tende, maji. Hizo ni sunna utanguliza. Tatu, wakati unapofuturu usisahau dua, kuomba dua. Nne, kula daku. Sawa? Tano, daku yenyewe iwe ni katika sehemu ya mwisho wa usiku. Haya ni katika sunna ya saumu ambayo ni sunna iko ndani ya saumu ya Ramadhan, na vile vile katika saumu ya sunna zingine vile vile unatakiwa ufuate sunna kama hizi. Tofauti ya saumu ya sunna na ya faradhi ni katika nguzo. Nguzo nia imekuja kila usiku kwa saumu ya faradhi. Naam. Man khatara bibalihi, ndio hiyo anasema Sheikh mzee wangu, man khatara, kwamba akili yako ishapita kwamba mimi kesho nafunga. Khatara, moyo au katika akili yako ushapita kesho nafunga, hiyo ni nia tayari. Lakini lazima ije hiyo kwamba kesho. Tukomee hapa insha Allah. Ni vizuri tuweze kumalizia hapa inshallah. Masala mengine tutabakisha katika darsa inayokuja, na huenda ikawa ni darsa ya Jumatano ya mwisho kulingana na hesabu za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.